Ya kuwakaribisha tena katika tafakari yetu Jumapili hii, Jumapili ya 8 ya kipindi cha kawaida cha mwaka C. Jumapili pia ambayo inafunga kipindi cha kawaida, alafu basi tutakuwa na nafasi ya kuishi kipindi cha Kwaresma. Kwaresma itakayotupeleka hadi Pasaka ya Bwana wetu Yesu Kristo. Katika Jumapili hii ya 8 ya kipindi hiki cha kawaida cha mwaka C, tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 6 mstari wa 39 hadi wa 45. Ni mwendelezo wa Injili ambayo tuliisikia pia Jumapili iliyopita. Akawaambia mfano huu: je, kipofu anaweza kumwongoza kipofu mwenzake? La, wote wataanguka shimoni. Mwanafunzi hampiti mwalimu wake, lakini kila mwanafunzi akishahitimu huwa kama mwalimu wake. Kwa nini wakiona kibanzi jichoni mwa ndugu yako na papo hapo huoni boriti iliyoko jichoni mwako? Au wawezaje kumwambia ndugu yako, ndugu, ngoja nikuondoe kibanzi jichoni mwako, na huku huoni boriti iliyoko katika jicho lako mwenyewe? Mnafiki wewe, toa kwanza boriti iliyoko jichoni mwako, na hapo ndipo utaona sawasawa kiasi cha kuweza kuondoa kibanzi kilicho jichoni mwa ndugu yako. Mti mzuri hauzai matunda mabaya, wala mti mbaya hauzai matunda mazuri. Watu hutambua mti kutokana na matunda yake. Ni wazi kwamba watu hawachumi tini katika michongoma, wala hawachumi zabibu katika mbigili. Hawachumi zabibu katika mbigili. Mtu mwema hutoa yaliyo mema kutoka katika hazina bora iliyomo moyoni mwake, na mtu mbaya hutoa yaliyo mabaya kutoka katika hazina mbaya iliyoko moyoni mwake. Kwa maana mtu huongea kutokana na yale yaliyojaa moyoni mwake. Ndugu zangu katika Kristo, tukumbuke Jumapili iliyopita somo la Injili lilikuwa linatuambia tuwapende maadui wetu, tuwabariki wale wanaotusemea vibaya, tuwatendee mema hata wale ambao wanatutendea maovu na kadhalika. Leo Injili inaendelea kidogo kupiga hatua na kusema kwamba kipofu hawezi kumuongoza kipofu mwenzake. Hii ni kweli kabisa. Kipofu ama anaongozwa na mtu anayeona vizuri, au basi kuliko aongozwe na kipofu mwenzake, basi atachukua fimbo ajiongoze mwenyewe kwa kutumia fimbo. Nafahamu kabisa. Kwa hiyo kipofu hawezi kumuongoza kipofu mwenzake. Alafu pia kitu kingine ambacho kinapiga mstari katika Injili ya leo, vitu vitatu muhimu vya kushikilia. Cha kwanza, kipofu hamuongozi kipofu mwenzake. Cha pili, wawezaje kuona kibanzi kwenye jicho la mwenzako ili hali wewe una boriti kubwa tu? Ondoa kwanza boriti lililo kwenye jicho lako ili basi uweze kuona vizuri kibanzi kilicho kwenye jicho la mwenzako. Sehemu ya tatu, mti mwema hutoa matunda yaliyo mema na mti mbaya hutoa matunda yaliyo mabaya. Ndugu zangu katika Kristo Yesu Kristo anataka kuongea moja kwa moja kwetu. Ukilinganisha pia na yale ambayo tulisikia Jumapili iliyopita, ni kwamba tunapoishi katika maisha yetu ya kila siku, tunapoishi katika maisha yetu ya Kikristo, maisha yetu ya kiutu, tunapaswa kuwa na watu pia wa kutuongoza, watu pia ambao watatuonyesha njia, watu ambao hawatatudanganya, watu ambao watatueleza fika ni njia ipi inatupeleka kwenye ukweli, ni njia ipi inatupeleka kwenye mafanikio. Unaambiwa kwamba usichague mtu wa kukuongoza ambaye pia ni kipofu, kwa sababu kipofu hataweza kukuongoza. Wewe mwenyewe ni kipofu, huoni njia, unataka mtu kuongoza njia. Inabidi uwe makini pale unapochagua mtu ambaye anabidi akuonyeshe njia au akuelekeze wapi pa kwenda. Tukiongea katika hili tunamaanisha basi ndio maana kanisa lina makatekista, lina mapadre, lina watawa, lina na watu ambao kwenye mambo ya kimungu wanaweza kupa mwongozo utakaoweza kufikisha mahali pazuri. Ukichagua mtu ambaye hamjui Mungu, mtu ambaye haishi tunu za Mungu, mtu ambaye haelewi tunu za Mungu, ni vigumu sana akakuongoza wewe ili uweze kumwendea Mungu.
Sasa kama kweli unataka kumkaribia Mungu, unapaswa kuwa na kiongozi, unapaswa kuwa na mtu, unapaswa kuwa na mtu wa karibu ambaye yeye anayaona mambo kama yalivyo, anaona ukweli kama ulivyo, na anaweza kukuelekeza kuhusu huo ukweli, hasa ukweli wa imani yetu. Ndio maana kuna paroko ambaye ni msimamizi mkuu wa mafundisho ya kiimani katika parokia fulani, ili sasa kama una dukuduku lolote na nini, ni vizuri ukamwendea paroko, ukamwendea msaidizi wake, ukawaendea wale ambao wanasaidiana na paroko na msaidizi wake katika masuala mazima ya kiimani. Na ikishindikana kabisa, basi padri wako wa kiroho, msimamizi wako wa kiroho, unaweza pia kuenda kwa viongozi wa jumuiya, unaweza pia ukaenda kwa babako ubatizo, mamako ubatizo. Hawa ni watu ambao kidogo wameona mwanga kuhusu masuala ya imani na wanaweza kukuelekeza wewe njia ipi ya kufuata ili usije ukapotea, usije ukaangamia, usije ukachagua mtu au ukamwendea mtu ambaye haelewi kabisa haya mambo ya imani, mtu ambaye hayaishi mambo ya imani, kumwomba kwamba akuelekeze. Wewe hujui, huwezi kumwomba mtu ambaye hajui akuelekeze, hawezi kukuelekeza. Ndio maana kusema kwamba hakuna kipofu anaweza kumwongoza kipofu mwenzake. Hakuna mtu asiyejua jambo zuri anaweza kufundisha mtu asiyejua jambo zuri, jambo zuri ni hili. Mara nyingi atakufundisha kitu ambacho ni kipotofu na utapotea vile vile. Ndio maana kwamba tunapaswa katika maisha yetu kufungua macho, tuweze kutambua yupi ni yupi, anatuelekeza wapi, na kama anatuelekeza kwenye sehemu ambayo kweli tunahitaji kwenda, sehemu ambayo inatufaa. Tunaambiwa kwamba mwanafunzi hawezi kumzidi mwalimu wake, lakini akishapata mafunzo anaweza kuwa sawa na mwalimu. No? Hawezi kumzidi mwalimu kwa sababu gani? Mwalimu kwa sababu yeye alishajifunza kwanza, pili yeye ana uzoefu wa yale anayofundisha. Kwa hiyo mwanafunzi kwa vyote vile hawezi kumzidi mwalimu akanapokuwa mwanafunzi, lakini akiendelea kujifunza vizuri, akiendelea kusonga mbele vizuri, anafika sehemu anakuwa sawa na mwalimu. Japokuwa kweli sehemu ya uzoefu bado mwalimu atakuwa anamshinda, sehemu ya uzoefu mwalimu atakuwa bado anampita. Kwa hiyo mwanafunzi hawezi daima, hawezi siku yoyote kumshinda mwalimu wake. Tujifunze pia sisi katika unyenyekevu wetu pale tulipo, tuna walimu wetu wa dini, tuna walimu wetu wa mambo ya maisha tu, hata katika familia, shuleni na kadhalika. Tusijidai wajuaji, hata siku moja hatuwezi kuwapita walimu wetu, hata siku moja hatuwezi kupita wale wanaotuongoza katika masuala ya kiimani, masuala ya kibinadamu, masuala ya kiutu, masuala ya tabia nzuri au tabia njema na kadhalika. Tunaambiwa hatuwezi kuwapita hawa, lakini tukishafuzu basi tunaweza tukawa sawa labda na wao. Japokuwa ukweli tu ni kwamba kwa uzoefu hata siku moja hatuwezi kuwapita, sababu uzoefu unalingana na muda ambao mtu ameishi, muda ambao amefanya kazi kwenye sekta fulani au kwenye jambo fulani. Ndugu zangu katika Kristo, Yesu anasema baada ya haya sasa, ukishatambua kwamba wewe unapaswa kuongozwa na mtu ambaye kweli ameshaona mwanga, ambaye anaelewa papa kwenda, yani ambaye macho yake yanafanya kazi vizuri, usiongozwe na kipofu. Ameshakwambia pia ujitahidi ujue kwamba kama unapoongozwa na mtu fulani, unapokuwa unaelekezwa na mtu fulani, ujue ni mwalimu wako, huwezi kuwa sawa naye, usije ukawa ukajidai kichwa ngumu unampinga na kadhalika. Huwezi kuwa sawa naye, huwezi kumzidi mpaka ufuzu, ndio unaweza ukawa kidogo kwa lao kwenye level yake au usawa alioko huyu mtu. Lakini baadaye huko mbeleni unaweza ukawa umemkaribia mwalimu hata kumzidi labda kwa njia ya kufundisha, lakini kwa uzoefu hatuwezi kumshinda. Kwa tunaalikwa kutambua hiyo nafasi yetu katika jamii ya wanafunzi, na kwamba kama tutafikia ya walimu basi pia kuna unyenyekevu wake wa kuutunza. Kitu tunaambiwa kabisa kwamba sasa baada ya kuwa tumejifunza, tunaalikwa ndugu yangu katika Kristo kutokujifanya wajuaji. Sasa tunaanza kunyosha kidole kwa huyu amekosea, hapo umekosea, wewe umefanya hivi. Tunaambiwa sasa hata kama basi baada ya kuwa umeshapiga hatua, umeshatambua jambo fulani, umeelewa vizuri kuhusu jambo fulani, usiwe na haraka ya kumnyoshea kidole mwenzako kwa baya alilofanya. Usiwe wa kwanza kumhukumu mwenzako kwa baya alilofanya. Kabla hujamhukumu mwenzako, kabla hujanyoshea kidole mwenzako, kama wanavyosema Waswahili, angalia kidole kimoja kinamwelekea mwenzako, vingine vyote vinakuelekea wewe. Jitazame kwanza wewe mwenyewe, nina uhalali gani wa kumnyoshea huyu kidole? Nina uhalali gani wa kumuonea huyu au kumhukumu huyu? Na yangu, yale niliyofanya mimi ambayo mabaya, yapoje?
Anasema ili uweze kuwa na uhalali wa kumnyoshea kidole mwenzako, uwe na kuwa na uhalali ya kumhukumu mwenzako kwa baya alilofanya, jitazame kwanza wewe mwenyewe. Ukishajiona kwamba kweli uko vizuri, yani umeshajisafisha, ni kwamba wewe kweli una makosa hayo au hujawahi kufanya makosa yanayofanana hayo, basi pale unaweza ukawa na uhalali wa kumnyoshea mwenzako kidole, wa kumhukumu mwenzako. Kwa hiyo kwamba anza na wewe kwanza, jitazame mwenyewe kwanza. Haya makosa ninayomhukumu nayo mwenzangu, haya makosa ninayomnyoshea kidole mwenzangu, mimi nipoje? Tukumbuke pia katika Jumapili iliyopita, kwa namna moja au nyingine, Yesu Kristo alikuwa anasema kwamba tuwapende maadui zetu. Kwa sababu gani? Usimchukue mtu kama mtu, chukia labda ile baya analolifanya, sio mtu. Unapokuwa unaangalia kibanzi kwenye jicho la mtu mwenzako, unataka usimdharau huyu mtu kwa sababu ya kile kibanzi unachokiona. Usimdharau mtu kwa sababu ya ile baya uliona kwake. Mtu ni zaidi ya ile baya alionalo. Kwa hiyo unaweza ukahukumu baya, lakini sio mtu. Kwa hiyo kabla hujahukumu mtu, jihukumu kwanza mwenyewe, jiangalie mwenyewe umefanya lipi ambalo alimpendezi Mungu, na kama kweli unastahili, una uhalali wa kumnyoshea mwenzako kidole na kumhukumu. Jambo jema linatoka kwa mtu mwema na jambo baya linatoka kwa mtu mbaya. Au kusema hivi kwamba mti mwema unatoa matunda yaliyo mema, mti mbaya unatoa yaliyo mabaya. Ndugu zangu katika Kristo, sijui wewe uko upande gani? Wewe ni mtu mwema au mti mbaya? Hebu tazama maisha yako, jiulize, nipo katika upande upi? Kama basi wewe ni mti mwema, ujue basi matunda yako ni mema. Kwa hiyo hata zile heri ambazo Yesu Kristo alizitaja zitakuwa kwako. Kwa hiyo hata mambo aliyotaja Jumapili iliyopita kwamba mpende adui yako, mtakie yaliyo mema, kadhalika, yote haya kwako yana nafasi. Kwa hiyo mtu ambaye ni mwema daima yanatoka mema kwake. Haiwezi kuwa mtu mwema afu atoke mabaya kwake. Lakini mtu mwema lazima aendane na matendo yake. Matendo yake mema lazima aendane na jinsi alivyo. Na mtu mbaya basi matendo yake yanakuwa mabaya. Lakini inapaswa kwamba apige hatua, ajitahidi ili basi aingie kwenye utu wema, ili aweze kutoa kuzaa matunda yaliyo mazuri. Sasa jiangalie mwenyewe, usije ukawa ni mtu mbaya alafu unajifanya mtu mwema. Huo ni unafiki. Ndio maana Yesu hapa anakemea unafiki, kwamba kuna watu ambao ni wabaya lakini wanajifanya wema. Kuna watu ambao ni wabaya wanaonyesha wenzao kidole, wanahukumu wenzao kwa mabaya waliofanya, ili hali wao wenyewe wanafanya yaliyo mabaya. Hayaendani haya mambo. Kama wewe ni mtu mbaya, utawezaje kumnyoshea kidole mtu ambaye ametenda ubaya? Lazima uwe labda uwe mwema, ili tuweze kuona kwamba hata kunyosha kwako kidole, hata kukemea kwako, hata kumhukumu kwako kunatokana kwamba maisha yako wewe ni ya kimfano, ni mtu mwema, ndio maana unataka yule fulani naye haingie katika wema huo. Lakini wewe kama ni mbaya alafu unajiweka kwamba unajivalisha nguo ya wema na unawaambia wenzako wawe watu wema, ni unafiki. Kwa sababu kwako hakiwezi kutoka kitu kilicho chema, wewe ni mbaya. Hebu jitazame kwanza, jisafishe kwanza, uwe mtu mwema, ili basi ukimwambia mwenzako awe mwema, aache lile baya analofanya kadhalika, aweze kukusikia na aweze kukutii, kwa sababu kweli unaliishi ulisemalo. Ndugu zangu katika Kristo, niwatakie tu kila laheri katika Jumapili hii ya 8 ya kipindi hiki cha kawaida cha mwaka. Mungu awabariki sana, na nawatakia pia Kwaresma njema, ama tutaanza Jumatano ya Majivu wiki hii ambayo inaanza leo. Tumsifu Yesu Kristo.
Ndani ya jicho la ndugu yako. Maana utamwambiaje? Utamwambiaje nduguyo?